Alhamdulillah, kwanza nashukuru Mungu. It was a very strange game. I thought we played much better in the first half. We created two or three chances to put the game away early. And again, second half we dropped our performance. Maybe it's because of the, I can understand, the players are a little bit tired from the long road trip and all those things. But again, congratulations to the players. Now we take 3 points and our focus shifts in about less than 48 hours. We have another game here against Azam. So this one is finished. Now we have to focus on the next one, inshallah.
Coach, this is our second match. Your team start with front foot, but the second half, the intensity is going down.
Yes.
What the obstacle?
I think it's just lack of maturity, to be honest. I think the team is still maturing, in the sense of not just age, but in terms of our playing style and things like that. So you can see that maybe we play for about 60 minutes, then we start to lose our focus. But it also it depends on the opponent also. I think Ken Gold did a good job in the second half to push us more and to make us a bit more uncomfortable. So credit to them also. It's not only our performance that dropped, but it's a good job from them as well.
How can you do to overcome this scenario in upcoming match?
No, we need to grow as a team, and we need to realize just by showing the players, we analyze the game tomorrow, and we show them in the classroom the difference in performance between the first half and in the second half, and how can we control the games throughout the 90 minutes, because that's the obstacle. The most difficult thing in football is to control the game for 90 minutes. Not every team can do it. So our team now needs to learn to at least to try to do that, just that. So we'll continue to learn and grow, inshallah.
Do you think, coach, your team was better than Ken Gold today?
Yes, I thought the better team won, but we needed to score more goals. I thought we created a little bit more chances. It shouldn't have been a game where 90 minutes we're 1-0 up and now they can score in any situation, free kick, set piece, whatever. And maybe in the first half it could have been 3-0. It could have been 3-0 easily. So we need to learn how to kill games again. Just like the question he asked against Coastal Union, same situation, where we left it too late. So we need to mature quickly because this league is getting stronger and stronger.
Azam is coming.
Azam is coming, so it's going to be another tough game. We don't have any time to think too much about it because we need to rest tomorrow, recover for the players, and then kesho kutwa we need to prepare the game. We have one day to prepare the game, so we need to go take it one game at a time. So it's going to be a tough game. I know they have a new coach now who hasn't settled into their ideas yet, but still, Azam is Azam, so it's going to be a strong game.
Thank you.
After three match, you collect 4 points. What's the plan of the season? The plan is
Sana, lakini mmefanikiwa kumaliza game salama wewe na vijana wako. Bado mnakumbwa na ukata kupata alama tatu ili kupata starting point ya Ken Gold. Mwalimu, changamoto iko wapi?
Yes, timu changa, kwa hiyo ina mambo mengi ya kujifunza ndani na nje ya uwanja, namna ya uandaji timu yetu na namna ya kuwekea mipango madhubuti kwa ajili ya kwenda kupiga hatua. Lakini nitaka kusema kwamba kupoteza alama tatu ni kweli. Mechi ya kwanza tumepigwa 3-1, tumeshinda mechi ya pili 2-1, mechi ya tatu tumefungwa goli 1. Matatizo kila mechi, mechi ya kwanza na ya pili shida iko ni moja, wachezaji walikuwa hawawezi ku recover kwa ajili ya kulinda goli lao, lakini mechi hii utaona sehemu kubwa wachezaji walikuwa na nidhamu mkubwa sana ya kimchezo, walikuwa wanaweza kurudi kulinda. Tumefunga goli very simple, ni positional discipline ya wachezaji. Tulikuwa tumetrain mazoezini kwamba set piece maeneo haya hapa, nani asimame wapi, nani asimame wapi. Nadhani pressure ya mchezo imemfanya namba 4 yetu akaenda kuingilia mchezo, ambapo kipa alishinda kuona mchezo, kuona mpira ukija, so mpira akaukuta tu kaupunguza kwenye nyavu. So ni matatizo ya kiuchezaji kabisa, sehemu kubwa imeisha sasa ni ile deep discipline ya position.
Mwalimu, kipindi cha kwanza mlionekana kuwa down.
Yes.
Kipindi cha pili mmecheza kwa intensity ya hali ya juu. Inaona kama mko capable kuweza kufanya ambacho mmekifanya kipindi cha pili. Je, ni mpango wa mwalimu kwa kipindi cha kwanza kuanza chini na kipindi cha pili kuweza kucheza kwa tempo ya juu kutafuta matokeo?
Mawili. Yes. Yes. Yes, mawili kwa sababu ya kwanza tuwa study KMC. Tumeona wao kadri muda unazidi kwenda mbele wanabadilisha style na mara nyingi imekuwa ikiwasumbua, na sisi tukatumia mwanya huo, tuwape nafasi wacheze first half, tuwaheshimu na tuwafanyie hivyo.
Wamefunga goli katika makosa ya kibinadamu tu, kosa one mistake wakatumia hiyo, lakini kidiscipline, I mean, niseme objective ya first half tulifanikiwa, wachezaji wangu hawakuweza kuruhusu makosa ya kimchezo. Second half tukasema tunaingia second half sasa, lazima tukacheze mchezo wetu, na umeweza kuona mchezo wetu umeenda ukadominate kabisa. So ni objectives ndio imetofautisha hivi vipindi viwili.
Matokeo yamekuwa katili mwalimu, ulistahili ushindi ama KMC walistahili?
First half KMC kwa sababu tuliwapa nafasi. Second half tulistahili kusawazisha na kupata goli zaidi. Yeah.
Kuna lolote la kuambia wana Mbeya ambao wako nyuma yenu?
Wanaombea.
Wana Mbeya, wana Mbeya.
Wanambea, okay. Wanambea waendelee kusupport timu kwa sababu timu naweza nikasema ina improve kutoka wenyewe wanajua mazingira ya timu yetu jinsi ilivyokuwa. Tuna improve kutoka pale tulipokuwa kwenda sasa, vijana waanza kuelewa ligi kuu ni kitu cha aina gani. Kwa hiyo ni support yao ndio tunaendelea kuwajenga, lakini wakirudi nyuma, basi timu pia itapata wakati mgumu.
Tunashukuru mwalimu.
Asante sana.